Serikali inafanya bidii inajaribu kukutoa from doom to grace, unakuwa slave. How come? Ya tatu, Mr. Speaker, kuna mbunge ambaye ameongelelea kuhusu mambo kama the Finance Act itaingia kwa counties ama is a national nini function. So Mr. Speaker, kaa ukijua hivi the counties ndio zimepatiana the land where the government itatengeneza hizi houses. So this finance bill is a collaboration between the county government and the national government. Mr. Junior, my leader, come and
Malizia maswali ya mwisho tafadhali.
Yes, Mr. Speaker, sir, nimekubaliana na hiyo. Sasa kama mlikuwa mmeshindwa na deputy head teacher mwenye alikuwa hapa, principal nimeingia. Sasa maswali kwa hapa.
Pigie makofi tafadhali.
Maswali kwa Wacha kwanza nimalizane na huyu mbunge wetu huyu. Kuna 32% ya mtu mwenye ana earn from 100 to 500,000. Unafaa kulipa tax ya 32%. Ikiwa umekanyaga 600 to 1 million plus, it is 35%. Tuende na hiyo njia. Nimeona mnasumbua ndugu yangu sana kwa kujibu hii maswali. Iko mwenye ameongea kuhusu 1.5 ya housing levy. Mbeleni William Ruto alisema itakuwa levy, mkakataa, ameifanya tax. Sasa kwa tax ni kitu ya kurudishiwa. Tuongee tu kweli. Alisema kuwa nitawajengea na hii levy, mkakataa. Ameipendua mpaka imekuwa tax. Na sasa na hii pesa hata mnasema si ya mwenye ameweka kampuni hapa Kenya. William Ruto amesema kuna kitu inaitwa sales turnover. Si kampuni zinalipanga mwisho wa mwezi ama mwisho wa mwaka. So amemwambia ukienda kufile return zako zote vile umefanya mauzo yako, toa 1.5% hii umelipia mfanyikazi wangu. So haitakuwa mzigo, haiko mzigo, haiko kwa employer. Sababu ni ukweli hiyo anasema. Hiyo ni ukweli. Na ni kitu iko kwa document inaweza toa nje muone. Document ziko. We have got evidence. Uko, ni swali najibu kwanza. Ukiwa na swali utauliza next. So mambo ya 1.5% hiyo tax ilikuwa levy, imekuja imekuwa tax. Na ile kitu iko nyumba si eti inaenda kujengwa next year. Hii pesa yote inaletwa inawekwa kwa account. Wana ring fence hiyo pesa kwanza. Wanatafuta plan na structure na njia ya kujenga na ni njia gani mtu anaweza faidika na hii nyumba. Hii kitu huenda ikachukua miaka 3 bila nyinyi kuona nyumba. Tukubaliane kwanza. Ndio. Lazima tuongee ukweli. Sababu huwezi amuka leo uende kujenga nyumba pale. Si kuna nyumba zimejengwa Ngara na Parklands. Zimesimama zote na zile madirisha. Si mnaziona? Zilijengwa na Uhuru Kenyatta. Kuna watu wameingia hapo ndani. Si kuna miaka ngapi? Zaidi ya miaka 3. Hakuna mtu ameingia. Kwanza atamalizia hiyo kwanza, ndiye arudi kwa hiyo programu yenu mnafanya. Mambo ya kumaliza slums. Hii kijiji vile iko hivi, hapa chini kuna duka. Si mnaiona? Unajua hiyo duka iko hapo chini kwa slum. Unajua kunanga rais anakata. Hii ya mabati hii, hakuna kitu inalipa hii. Ukweli au uongo? Tunakubaliana hiyo. Sasa yeye amesema sababu kwa hii kijiji mtu unashuka chini unaenda kwa main road kununua kitu. Sasa ikiwekwa ni permanent structures, kila permanent structure chini yake kutakuwa na duka. Na hiyo duka itakuwa imekata rises. Na utakuwa umetoa ushuru kwa serikali. Finance Act 2023 inasema William Ruto ata collect 311 billion excess per year kutoka kwa hiyo Finance Act ya 2023. Kwa housing tax ama levy atapata 71 billion every year. Na mambo ya tax, hii tax ya kutax wafanyikazi namna hivi amepanga itakuwa ni 38 billion yearly basis. Hiyo pesa ndio itafanya yeye aamuke apange uchumi ya hii nchi na nchi ionekana kuna mahali inatoka, kuna mahali inaenda. Mambo ya 16% ya mafuta. Kenya tulikuwa tunaweka 8%. Wameipeleka 16%. Uganda tukiongea leo mafuta ya Uganda ni 18% ya VAT ya Uganda. Tanzania ni 19% ya huko. Na hiyo mafuta inapita hapa ikienda wapi? Huko. Kwa nini sisi tumeweka 8% alafu wale wameweka 18 na 19? Si hata sisi tukae pamoja na hao tutafute hii pesa tujenge uchumi polepole na hao watu wengine. Si itakuwa namna hiyo? Tukubaliane. Sababu nyinyi hapa mimi kuna kitu moja nataka kumalizia. Ukiangalia ndani ya Manifesto ya Azimio. Watu ya Azimio mko hapa na mliangalia manifesto yenu kwanza. Raila Odinga alisema ndani ya manifesto atatengeneza housing ya 1.5%. Kila Mkenya atachangia hiyo. Hamukumuuliza swali. 1.5. Si ndio? Sasa William Ruto akakuja na 3%. Wakati mmekataa kabisa, amerudisha kwa Azimio. Sasa aone kama mtakataa. Tena mnakataa mahali Azimio alikuwa amewekelea. Wache ile mchezo yenu. Hii nchi lazima tukae na tuijenge pamoja na nyinyi. Hii maneno ya kuleta mambo hii kona hii na kona hii mwachane nayo. Number 2.
Order. Order tafadhali.
Yes sir.
Usiruke, kuna swali hapa, kuna swali hapa. Kuna swali lingine?
Tena yangu.
Wacha wakuulize.
Thank you, Mr. Speaker. Me, I thought the Honorable
Mbunge, ukiaddress huyu ujue ni msomi. Sasa tumia lugha mzuri kama mheshimiwa mbunge mwenzangu ametoka State House. Endelea. Endelea tafadhali.
Mr. Speaker, sijui unatubeba aje. Ile kitu ningependa, nilikuwa nadhani mbunge hapa amepewa token na mwenzake ili ajibu yale maswali yenye tuliuliza, lakini yeye ameingia kuanza kulecture zake ambayo hata hajajibu zile maswali niliuliza. Mbona mjapigia polisi hapa simu, kuna wezi hapa? Okay, sawa. Ile kitu ningependa kuuliza, ile kitu ningependa kuambia ama kuuliza mheshimiwa hapa, anasema saa hii ile serikali yenye wanajaribu kutetea, ambayo serikali yao hiyo fake, wanajaribu kutetea, imerukia manifesto ya watu wengine, na ile yao walianza naye, ile ya Hustler hawajatimiza, wamerukia hii. Sijui kama wameona kama hii ndio easy kuimplement, wakawacha ile ya mama mboga na sijui mtu wa bodaboda. Mbona hawawezi kumaliza ile yao ndio waanze kuangalia, okay, now that we have finished up with the manifesto yetu, wacha tuingie kwa ile manifesto ya watu wengine. Je, ni serikali gani hii? Junior.
Okay. Kama hujajibu, mimi huanga naheshimu sana watu wenye wametoka State House. Ni wawili lakini wanacheza mpira mpaka wanafunga bao. Uliza swali.
Mr. Speaker, nilisema ya kwamba hakuna siku nitakaa hapa bunge idanganywe